Saso PM yatangaza Injili.
Walipopiga kelele, kuta zikaanguka na milango ya Yeriko nayo ikaanguka. Ilianguka baba. Walipopiga kelele, kuta zikaanguka na milango ya Yeriko nayo ikaanguka. Na milango ya Yeriko nayo ikaanguka. Na milango ya Yeriko nayo ikaanguka.
Sasa huyu Mungu ndiye alikuumba na ndiye aliniumba mimi.
Ndiye Mulungu amene ndi amene adatilenga, ndi amene sadalenga ine.
Alimuumba Adamu na Eva.
Adalenga Adamu ndi Hava,
Wakati aliwaumba akaweka mshamba la Edeni,
ndi atawalenga adawayika mu munda wa Edeni.
wakafanya dhambi kwa sababu
Adachita tchimo chifukwa sadamvere,
waliasi sheria ya Mungu.
adasiya malangizo, malamulo a Mulungu.
Wakati Mungu alimweka Adamu mu Edeni,
Pamene Mulungu adamuyika Adamu mu Edeni,
alimkataza sile tunda
adamuuza chipatso,
la kujua mema na mabaya.
chipatso chakudziwa zabwino ndi zoyipa.
Na kweli Adamu akaheshimia.
Ndipo Adamu amapereka ulemu.
Lakini wakati Mungu aliangalia Adamu
Koma pamene Mulungu adaona Adamu,
akasema si vema Adamu aishi peke yake, afadhali amtafutie msaidizi.
si bwino akhale yekha, ndikufunika ndimpezere omuthandiza.
Haleluya!
Amen.
Akamtafutia msaidizi.
Ndi adamufunira omuthandiza.
Biblia inatuambia hivi, Adamu akasinzia usingizi mnene sana.
Baibulo anena kuti akuti Adamu adagona tulo tatikulu kwambiri.
Kisha katika ile kusinzia ule usingizi mnene, njoo alimchomoa amo mwanamke.
Pamene adagona tulo tatikulu, ndiye mmene ndimene adachotsamo mwana wamkazi.
Haleluya!
Ameni, ameni.
Haleluya! Biblia inatuambia hivi, Adamu alikuwa afurahi, lakini wakati alimuona, alitoka musingizi akamuona Eva karibu yake,
Baibulo anena kuti ndiye adali osangalala. Pamene adadzuka mtulo tsopano adamuona Hava, adaseka.
akacheka. Wakati alipocheka akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu.
Pamene amaseka adanena, ili ni fupa la mafupa wanga.
Basi akamuita jina.
Ndiye adampatsa dzina.
Alipomuita jina la Eva, wakaishi pamoja mshamba.
Pamene adampatsa dzina lakuti Hava, adakhala pamodzi mundamo.
Wakati waliishi pamoja mshamba, nyoka akakuja akamdanganya Eva.
Pamene amakhala pamodzi mu mundamo, njoka iyo, njoka idamunamiza, idanamiza Hava.
Wakati alimdanganya Eva, kwa sababu ule nyoka alikuwa ni shetani mzima ambaye alijigeuza mnyoka.
Pamene idamunamiza, ndiye njoka imeneyo adali Satana weniweni amene adadzisintha kukhala njoka.
Basi akafika akamdanganya Eva, akamwambia hivi, Mungu aliwadanganya,
Adamuuza Hava munamiza, adamuuza izi: Mulungu adakunamizani,
alitaka msijue, msikuwe kama yeye.
amafuna musadziwe, mungakhale ngati iye, mungafanane naye.
Akasema hivi, hata mkikula hiyo tunda hamtakuwa kitu.
Adanena kuti mukadya chipatso chimenecho simudzachitika china chilichonse.
Basi Eva akatii nyoka.
Ndiye tsopano iye adamvera njoka.
Alipomtii nyoka akakula ile tunda.
Pamene adamvera njoka, adadya chipatso chimenecho.
Alipokula ile tunda, basi wakajikuta, akampelekea na mume wake, kwa sababu walionekana kama ni waasi, wakajikuta wako uchi.
Apo adadya chipatso chimenecho, adatenganso nakapatsa ngakhale mwamuna wake. Ndiye adaoneka tsopano ali maliseche, adadziona ali maliseche.
Na pale pale dhambi ikawa imeingia duniani.
Pamenepo tchimo lidalowa m'dziko lapansi.
Wakati dhambi imeingia duniani sasa, dunia iliendelea kuishi dhambi.
Pamene tchimo lidalowa m'dziko lapansi, ndiye tsopano dziko lidapitirira ndi tchimo.
Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye upendo, akasema haiwezekani niache tu dhambi itawale ulimwengu.
Ndiye popeza Mulungu ndi mwini wake chikondi, Mulungu adati sizitheka, ndisiye uchimo dzite m'dziko lapansi.
Mbinguni kukakuwa renyo.
Ndiye kumwamba kudakhala msonkhano zokambirana.
Wakasema tumutume nani kwenda kuokoa ulimwengu?
Kumwamba kudali msonkhano, adafunsa titume ndani akawombole dziko lapansi.
Kulikosekana ambaye anaweza kuja kuokoa ulimwengu.
Adasowa woti adzawombole dziko lapansi.
Haleluya, haleluya.
Ameni, ameni.
Lakini Bwana Yesu Kristo,
Koma Yesu Khristu
simba la kabila la Yuda,
amene ndi mkango wa Yuda
akasema mimi nitaenda kuokoa ulimwengu.
adanena, ine ndiye ndipita ndikawombotse.
Hata tusomee katika kitabu cha Yohana, kwa sababu na sisi tunaongozwa na neno la Mungu.
Ndiye tiverenge Yohane.
Okay.
Atusomee katika kitabu cha Yohana 3 na mstari wa 16. Lakini kwa sababu Mungu ni upendo, anatupenda,
Ndi chifukwa choti Mulungu ni chikondi amatikonda,
akamtuma mwana wake wa pekee,
adamutuma mwana wake wobadwa yekha
naye ni Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, lakini apate uzima wa milele.
ameneyo ndi Yesu Khristu. Munthu wina aliyense amkhulupirira asatayike, koma apeze moyo wosatha.
Haleluya!
Ameni.
Tunakuja kuambia Yesu Kristo,
Tibwera kudzakuuzani kuti Yesu Khristu,
kwa sababu sisi wote Mungu tunamjua,
inde tonse Mulungu timamudziwa,
lakini kuna wengine Yesu Kristo bado hawajamjua.
kudakali wena mpakana lero Yesu asadamudziwe.
Na huyu Yesu Kristo ndiye tunakuja kukwambia siku ya leo.
Yesu Khristu amene ndi amene tabwera kukuza tsiku la lero.
Ule Yesu Kristo alikubali akakufa, akakufa msalabani kwa ajili yako na mimi.
Yesu ameneyo adavomera kufa, adafa pa mtanda chifukwa cha inu ndi ine.
Haleluya!
Ameni.
Wale ambao walikuwa wamefungwa na dhambi,
Apa amene chifukwa cha amene adamangidwa ndi machimo,
dhambi za kuabudu miungu, dhambi za uchawi, dhambi za usharati, dhambi za uongo, dhambi mbalimbali.
ndiye machimo akulambira milungu, machimo aufiti, za uhule, za mabodza, machimo osiyanasiyana
Wale wote ambao walikuwa wamefungwa na hizo dhambi,
onse amene adamangidwa ndi machimo amenewo,
Yesu Kristo akakubali kufa msalabani
Yesu adavomera kufa mu mtanda
kwa ajili yao, ili aweze kuwafungua waweze kuokolewa.
chifukwa cha iwo, kuti athandizire kuwamasula apulumutsidwe.
Haleluya, haleluya.
Ameni, ameni.
Tunaposoma katika Agano la Kale
Komanso tikawerenga mchipangano chakale
tunaona jinsi wana wa Israeli walikuwa wanatoa kondoo,
timaonanso ana wa Israeli amatenga wana wa nkhosa oberere,
yaani walikuwa wanatoa manyama wanachinja
ndi amatenga nyama imene ndikuicheka
kusudi wapate msamaha.
chifukwa apeze chikhululukiro amene apha nyama.
Walikuwa wanachinja mnyama, lakini sisi tuko na bahati, tuko na neema, tulipata Bwana Yesu Kristo aweze kufa msalabani kusudi tuweze kufunguliwa, tusihesabiwe tena dhambi, tusikuwe tena wachawi, tusikuwe tena walozi, tusikuwe tena watu wa kusema uongo, tusikuwe tena watu wa kuchukiana, tusikuwe tena watu wa ubaguzi.
Koma ife tili ndi mwayi, tili ndi chisomo, tapeza Yesu Khristu akwaniritse kufa pa mtanda kuti tikwanitse kumasulidwa, tisakhalenso wochimwa, tisakhalenso akuba kapena afiti, tisakhalenso afiti, tisakhalenso anthu akulankhula bodza, tisakhale anthu onyozana, onyodoletsana, onyada, osati anthu odana.
Yesu Kristo akakufa msalabani ili aweze kutuokoa.
Yesu Khristu adafa pa mtanda chifukwa atipulumutse ife.
Haleluya, haleluya! Inaweza ikawezekana labda wewe haujajua kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako,
Zidatheka ndi kuthekadi. Ngati iwe sukudziwa kuti Yesu adafa chifukwa cha wewe,
sababu kuna watu wengine bado wangali wanaabudu sanamu,
kuli anthu ena adakali kuyambira mafano mpaka lero,
bado wangali wa yale mambo ya giza, lakini Yesu Kristo ambaye tunakuja kutangazia leo alikufa msalabani ili wale watu wote waweze kuokoka, waweze kufunguliwa.
adakali mmachitidwe ya mdima. Koma Yesu Khristu amene tikulengezerani lero adafa pa mtanda kuti anthu onse akhoza kupulumutsidwa, akwanitse kumasulidwa.
Na msalabani akasema hivi, yote yamekwisha.
Mu mtanda adanena izi, zonse zatha basi.
Ukimpokea Bwana Yesu Kristo, mchawi hawezi akakutisha, kwa sababu yeye hana mamlaka juu yako.
Ndemulondera Yesu Khristu, mfiti singabwere chifukwa iye alibe kuthekera pa iwe.
Kuna watu wengine wanaogopa wachawi, wanaogopa ulozi.
Kuli anthu ena amaopa fiti, amaopa ufiti.
Ukimpokea Yesu Kristo, unakubali, unatubu dhambi zako, unasema muniombee, mimi nimeokoka.
Ukalandira Yesu Khristu, walapa machimo wako, ukanena mundipempherere ndapulumutsidwa,
Yo, Yesu Kristo anapita, anakuja, anaingia ndani mwako, anaondoa kila uchafu wote.
Yesu akalowa mkati mwanu amachotsa zochimwa zonse zoyipa.
Haleluya, haleluya!
Ameni, ameni.
Mtu ambaye yuko na Yesu Kristo haogopi mchawi, hawezi akaogopa mulozi, kwa sababu iko na Yesu Kristo.
Munthu amene ali ndi Yesu Khristu saopa fiti, sangalowope fiti chifukwa ali ndi.